Siku ya leo?
Sijafika, ndo nimefika, lakini najua itakuwa poa sana kwa sababu always Marioo anafanya poa. Album imefanya vizuri, album ina mawe mengi na yote yamehit. Karibuni albamu nzima imehit. Kwa hiyo sina mashaka na kitu chochote kwenye kuanzia maandalizi yake, performance yake na utashi wake kwenye kufanya live na nini, kwa najua itakuwa noma sana.
Tuambie ngoma ambayo of course unaipenda sana kwenye album ya The Girlfriend.
Salio.
Salio, why Salio?
Zote noma, lakini Salio nadhani the sound iko tofauti, aina ya muziki, ujumbe na nini, unajua hivyo. Vile vitu vingine vyote Marioo waga anafanya, waga anaua kila siku. Lakini kitu kama Salio kama sound mpya hivi, alafu ameifanya kwenye unoma. Kwa hiyo mimi nikisikiliza na sasa kama msanii, lakini na sasa kama producer, kwa hiyo nimesikia kitu tofauti sana.
Okay, kuna mziki ambao unaofanya unaitwa Kompa Kompa. Ni moja kati ya mziki ambao of course una trend lakini pia unaenda mbali sana. Na ni moja kati ya producer ambaye ni mkali sana. Lakini sijakuona kwenye The Girlfriend album kama producer ambaye umeweka pale nguvu yako kama ni mziki ambao wewe umeproduce. Nini kimesababisha usionekane kwenye album?
No, mimi tumefanya nyimbo nyingi sana na Badi, lakini sio nyimbo ambazo zilichaguliwa kuwepo kwenye album. Kwa hiyo najua kuna matumizi pia mengine baada ya album, pia kuna ngoma zingine, kuna project zitakuja ambazo zinaweza kuwa album tena au nyimbo za kujitegemea. Kwa hiyo nadhani kwenye selection zile ambazo tulifanya hazikuwa selected kwa ajili ya album.
So mwaka 2025 kuna collab ambazo zinakuja wewe na Marioo, maana pia wewe unafanya usanii. So tunategemea collab nyingine maana ushafanya naye collab, lakini kwa mwaka 2025 tumeona umeanza na collab na Dayna Nyange, so tutegemee collab na Marioo pia.
Nadhani 2025 utakuwa mwaka mzuri sana kwangu na kwetu kwa ujumla, lakini siwezi kusema moja kwa moja kwamba nitakuwa na collab na Marioo, lakini naweza kusema tu kazi nyingi nzuri zinakuja. Na maandalizi yamekuwa mazuri. Kama hii Januari nzima hii sifanyi kitu chochote, kwa hiyo nipo kwenye maandalizi kuhakikisha tukianza kushambulia tunapata vitu vizuri zaidi.
Ukaribu wako wewe na Dayna Nyange ni ukaribu wa kazi, lakini au kuna mambo mengine ambayo yanaendelea?
No, tumefanya tu nyimbo, tumerecord, tumetoa hivyo. Kwa hiyo ni project tu.
E bwana Mocco, umefanya kazi na Marioo na wasanii mbalimbali. Tunaomba kufahamu ugumu wa kufanya kazi na Marioo na urahisi uko wapi?
Marioo kwenye production kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuwa na experience kubwa. Kwa hiyo nafikia stage nadhani kazi zinakuwa rahisi kwa sababu mnaweza kushirikiana kwenye vitu vingi, mnaweza kucreate pamoja, anaweza kutoa mawazo, anaweza kusema hiki kiwepo, hiki kisiwepo. Kwa hiyo nadhani yani anazidi kuimprove kila siku. Na yani sijui kama kuna siku, nadhani siku sio nyingi anaweza kawa producer kwa sababu ya vile ambavyo anapenda muziki, anafanya mara kwa mara, anakesha, anafanyaje, kwa hiyo rahisi kuingia moja kwa moja kwenye muziki kama mpigaji pia. Kwa hiyo nadhani mimi namtabiria Marioo miaka miwili mitatu anaweza akawa na bonda pia.
Ugumu
Ugumu kama kawaida kwa sababu hizi ni kazi, hakuna kazi ambayo ina wepesi mtupu. Ugumu unakuwepo. Najua kazi za muziki zina changamoto kwenye masuala mazima ya utunzi, upigaji, idea na vitu vingine vingi. Lakini nadhani kwenye kutenda kazi mimi na yeye huwaga hatupitii changamoto, lakini ule ugumu ambao kwenye kila kazi utakutana nao. Lakini kitu ambacho ni special ni kigumu kwake yeye tu iko hapana.
tumeshuhudia watu wengi ambao wamefika warehouse sasa hizi, kila mtu yuko na ubavu wake wa kushoto. Mzee, wewe umeutupa wapi ubavu wako?
Mimi nimekuja na wanangu. Sio ukiwa Mungu akunyimi vyote, kunyima ubavu na kugea wana wa kutosha. Kwa hiyo nimekuja na wanangu tu fresh.
Ubavu umelala au ndo jimbo liko wazi, wanasema vijana wa leo?
Kwa sababu Januari tuliache tu wazi kwanza mwanangu. Tuliache tu wazi.
Lakini Mocco Genius tukiangalia vizuri kwa sababu kuna tuzo ambazo zinakwenda kufanyika tarehe 24 mpaka tarehe 26, au sio bana?
Ndio.
Februari, tuzo za Trace Award, moja kati ya tuzo kubwa kabisa barani Afrika, na huu ni msimu wake wa pili.
Ndio.
Tunakumbuka msimu wa kwanza ulikuwa ni 20 na 23, au sio? Lakini tukiangalia vizuri kwenye category za producers ambao wameingia mule, hatumuoni hata producer mmoja kutoka hapa nchini Tanzania, kwa sababu tunaona kina DJ Maphorisa, kina Neptune, au sio bana, list nyingi sana kutokea kule South Africa, au sio bana, pamoja na Magharibi.
Ndio.
Pengine take yako ni ipi kwenye hili swala la tuzo? Producer Tanzania wanafeli wapi kwenye masuala mazima labda production ama vitu kama hivyo, kwenye kuhakikisha kwamba wanapenya kwenye tuzo kama hizo za Trace Awards?
Nadhani kwenye vigezo ambavyo wanavizingatia kama waandaaji wa tuzo sisi tunakuwa hatujui.
Ndio.
Lakini kimsingi Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina maproducer noma sana hapa Afrika na ulimwenguni pia.
Ndio.
Kwa sababu sisi tuna historia kubwa kwenye masuala mazima ya production. Kwa hiyo kutokuwepo kwenye tuzo moja haimaanishi labda ubaya au tofauti au udhaifu kwetu sisi. Hatujui waandaaji wao walikuwa wanalenga kwenye kitu gani. That's why kwenye zile tuzo hata waimbaji pia sio wengi wa Tanzania. Kwa hiyo nadhani sio ya yani hiyo tuzo haitufanyi sisi tujitafsiri kama tuna madhaifu au tuna mapungufu sehemu fulani. Nadhani tu ni kwenye kukaza tu, kukaza buti, kuona tunafanyaje, kuongeza tu juhudi na nini, Kama sio leo, kesho.
Lakini pia kwa hapo kwenye tuzo ambako jamaa amezungumzia, hivi inakukata vipi ambako unaamini kwamba huu mwaka nimefanya vizuri? Kwa mfano mwaka 2024 unaamini kuna ngoma kibao zimetoka ambazo zimefanya hit, lakini pia kwenye kugombania producer hujaondoka na tuzo, hii inakukata vipi?
Of course kwa kawaida kama kijana, unajua tuzo kazi yake kuja kutumotivate, kutukumbusha, kumuonyesha huyu ni bora, huyu sio bora. Huyu kwa sababu ni bora mwaka huu, wewe ujitahidi mwakani uwe bora na wewe. Kwa hiyo kimsingi inakufanya kidogo ujifeel tofauti, lakini ukiwa kama mtu ambaye unajua tabia ya mchezo, kwenye mchezo kuna kushindwa, kuna kushinda, kuna draw na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kukosa haimaanishi wewe sio mkali, kwa sababu unafanya ngoma zina hiti, unajiona ngoma zinafanya vizuri kwenye taifa na nje ya mipaka.
Lakini Mocco Genius, sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa kabisa la producers, au sio bana, kukimbilia kwenye masuala mazima ya kuimba. Tumeona huo mtindo umeingia kwa sasa hivi nchini Tanzania, lakini by the way tukiangalia hata nje ya nchi ya Tanzania, ma DJ mbalimbali wamekuwa na mtindo huu pamoja na producer wengi sana wamekuwa na mtindo huo. Kwa mtindo ambao kwa sasa hivi tumeona kwa baadhi ya maproducer mkiproduce lakini pia mkiimba, mnadhani kwa namna hiyo inawezekana ikaupushi mziki kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani?
Kwanza huu sio mtindo mpya. Ukisema mtindo mpya kidogo unakuwa labda sijui history ya kwako kwenye mziki, lakini historia ya mziki 80% ya maproducer walishawahi kuimba, iwe Tanzania iwe nje. Unajua ukifuatia historia kina Majani walishawahi kuwa wanaimba zamani, walishakuwa wanafanya machorus ya kina Madee na vitu vingine vingi. Kina Bizmani walikuwa wanaimba, unajua hivyo, Manuota walikuwa wanaimba, unajua akina Maneke wanajua kuimba, akina Dr. Dre Marekani wanaimba, na producer wengine wengi kina Skastosh na wengine wengi. Kwa hiyo sio kitu kipya. Kina Omar ni maproducer wale. Isipokuwa tu labda sisi tunaipokea kwenye namna nyingine, tunaitafsiri tofauti. Tunamtafsiri producer kama ni mtu ambaye anatakiwa yawe specific sehemu moja. Lakini Mungu anaweza kumpa mtu mwenye akamuumba mtu ambaye ana taaluma zaidi ya moja. Haimaanishi moja asiitumie, atumie moja tu. Anaweza akatumia hii baadaye akachange hii. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, isipokuwa tu watu waitazame kama vile mtu ambavyo anaweza kuwa mfugaji akawa mfanyabiashara. Maana yake anaweza kuongeza career moja na nyingine zote zikamuingizia riski. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Sio mtindo mpya, sio wimbi limekuwa kubwa. Nadhani pia watu hawatoshi. Muziki unadai sana watu, waimbaji wanatakiwa, producer wanatakiwa, DJs wanatakiwa, watangazaji wanatakiwa. Kwa hiyo kiwanda kinadai watu kwa sababu watu wanazidi kuzaliwa. Kwa hiyo lazima waje waimbaji wapya, waje producer, waje yani hivyo. Kwa hiyo najua mimi na mimi ndo ukuaji wa kiwanda. Kiwanda kama kiwanda kikue lazima kiwe kina competition na watu wa career tofauti tofauti.
Lakini mwaka jana ulikuwa na blessing sana kwako, au sio bana?
Yeah.
Tuliona moja kati ya album bora ambayo ilitoka mwaka jana, lakini wewe pia vile vile ulihusika katika kuizalisha. Nazungumzia album ya Peace and Money, au sio bana? Unajisikiaje kwanza kuwa kati ya moja kati ya producer ambaye umehusika kufanya kazi na Bibi Zuchu kutoka lebo ya Usafini pale?
Mimi najisikia poa kwa sababu sisi tumekuwa na chemistry nzuri muda mrefu toka tulivyoanza na nini, chemistry ilikuwa nzuri.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi na mtu mna chemistry nzuri, mnatoa ngoma zinafanya vizuri, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio rahisi, sio kila mtu anafanikiwa kuwepo hapo. Kwa hiyo na mimi naamini mkono wangu nikishika sehemu waga inakuwa noma. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Lakini